Vile nasikia mnaongea, it is like njaa imetoka kwa tumbo imeenda somewhere. What I'm saying, I don't want to, sitaki unimalizie statement. Ujustify what I'm saying is negative. Kama sijakosea, I think speaker alipeana clear cut kwamba tunazungumzia ni vipi Mheshimiwa Ruto atatolewa kwa madaraka. Am I right?
You're right.
So yale mengine nasikia, I think ni machungu, lakini toeni machungu kwa maisha. Pressure huua watu mapema sana. What I'm saying, Mheshimiwa Ruto kulingana na katiba yetu, kwa wale ambao hawadhamini uongozi wake, mtaweza kumpeleka nyumbani ifikapo 2027 kama mmejipanga. I want you to understand what I'm saying. Sitaki kujibiwa. Kama mmejipanga. What I'm trying to say, one, if you feel the leadership in place has failed, stand up to be counted among wale wangependa kuboresha hiyo serikali. Lakini ukikuwa kwa ile kitengo ya kulalamika, malalamishi haisaidii chochote. Najaribu kusema kwamba at this point in time, kama una personal vendetta, then hauna sababu maalum ambayo itafanya Ruto aende nyumbani kikatiba. Ile inafanyika Tanzania iko mbali sana na kwetu. Tumepiga hatua ile hawezi kusema because pale kura ikitangazwa ni hivyo, you go nowhere. You learn to live with it or rather you go the banana way. Hii yetu kura ikishapigwa na itangazwe, kama hujaridhika, kama wale ambao naona tayari hawajaridhika na kura haijapigwa, Koome anakungoja huko. Utaenda huko, kama itakuwa hot air, then itakuwa cold air. Discussion itafanywa from there. Najaribu kusema hivi, young men, mdomo huwa ni moja, masikio ni mawili. Can you learn to listen? Just give me time. I'll give you time to talk. I'll give you time to talk. Najaribu kusema hivi na my friend, emotional intelligence yangu huwa iko chini. Najaribu kusema hivi, for us to ensure Ruto goes nyumbani, kwa wale wanataka kumtoa, lazima muwe na united opposition. Si hii narrative mnauza hapa. Naweza taka kumtoa but if numbers doesn't support me, hatatoka. So it means the united opposition must work overnight kusudi waweze kupeleka nyumbani. And as it is, kama nita discuss the debate, even Mheshimiwa Uhuru Kenyatta doesn't want Ruto to go home.
Yes.
I want the facts to sink in you. I don't want us to argue. Kwa nini nasema hataki Ruto aende nyumbani? Matiang'i alone cannot make Ruto go home. In fact, if anything, Matiang'i is going to ensure ile kura imeenda kando kando. As at now, you are seeing a united opposition, yet one of the donors of the united opposition tayari wamecross, wamerudi kwa Ruto. Who was funding campaign ya hawa watu? Tunafanya realistic politics, wache mdomo chini ya juu ya mawe. Who was funding it? Some of the people who are funding already wamerudi kwa Ruto. Bila Gachagua kuna mwingine atafund hiyo campaign. So what I'm saying, najaribu kusema hivi. At the end of the day, for the young people who believes you can pull shots in terms of changing the leadership of this country, endeni mchukue kura, mwache excuse. Tuache excuse, endeni mchukue kura, then hiyo mengine tutaongea baadaye. There is no gain without pain.
Yeah, you are right. You are right.
Sometimes mimi hupenda vile na handle watu. Mtu anasema maliza na anajificha. So it makes me be happy.
Mimi ile kitu ningependa niwaambie Wakenya, we need to have an overdrive kwa wale wanataka Ruto aende nyumbani. Then kuna this narrative mimi hupenda kuambia every day, let nobody cheat you kwamba utakaa Rosi, then baada ya kura imepigwa imetangazwa, then you think una njia mbadala. Haiko. Just a woman ameweka Tanzania standstill. Sembuse huyu. Thank you.
Naona nyuso za Wakenya ambayo wanataka mabadiliko. Tatizo ni kwamba tunaishi katika nchi ambayo hatutambui mabadiliko. Nataka kutambua uwepo wa upinzani hapa ndani ya bunge na uwepo wa serikali ndani ya bunge na vile vile Wakenya kwa jumla. Manake tuko na mrengo ngapi? Tatu. Mrengo wa mahali Kenya wapo na mrengo wa serikali na kule upinzani. Na pia nimeona pia maspies from the government, pia nimewatambua, nimewaona vile vile. Mumetumwa hapa muchukue sura za wale wanapinga serikali, tuhakikishe ya kwamba wako hapa na nyoyo zao, vita ambavyo wamezianza hamtaua nyoyo zao. Na pia nataka kuwapa kongole kwa majirani wetu Tanzania. Niliona kwamba kumbe Raila hakukufa. Niliona kwamba wamebeba nini ya Raila kuonyesha kwamba bado wako na imani na wataendelea na maandamano mpaka mabadiliko kuja kule maeneo ya Tanzania. Nataka kusema wazi kwamba mimi ni mwanachama wa ODM na nilisikia kwamba kuna baadhi ya ODM wanasema kwamba tupo serikalini hadi 2022. Mimi ni mmoja wa 2027 na kuendelea mbele. Nataka kusema hivi, mimi ni mwanachama wa ODM. Nasema hivi ya kwamba kulingana sasa serikali imeshindwa kazi. Hata wale ambao wamepewa kazi inafaidi wao wenyewe. Idadi kubwa au wananchi kutoka maeneo ya ODM, hakuna mtu yeyote ambaye anapata faida. Leo hii tunapozungumza, wanapora nchi na wanaenda kule nchi ya jirani Japani, wapi Dubai, kujenga nyumba, manyumba kadhaa wa kadhaa. Ilhali ninapoona nyuso zenu hapa, wengi wao hata hamuna fare, hamujui mtakula nini, hamujui ndio hiyo end month imefika, mtalipa rent aje hamujui, na bado mnazidi kuimba serikali hii. Nataka Ruto ahakikishe kwamba anafuata katiba ipasavyo. Katiba inaongea mambo ya inclusivity in terms of development na vile vile pia in terms of kuajiri watu. Leo tunapozungumza hapa, ukienda hizi kutoka parastatal ni kabila moja inadumu hizo nini zote. Ukienda hapa KRA utapata ni majina moja tu, kabila moja. Ukienda sijui Bima House, hizi nini zote. Katiba inasema ya kwamba kila Mkenya ako na haki kupewe kazi. Leo wana graduate university hapa hawajui wanaelekea wapi. Leo tunapozungumza the TVET institution hawajapewa pesa ya HELB, na hii inaitwa sijui gani pia hawajapewa, na wengine wanapiga kelele, oh, mara nini mara nini. Nataka kuonya hao wabunge. Wabunge wanafanya kazi bure kabisa. Kama hakuna mbunge yote anafanya kazi hapa Kenya, na ikiwezekana hao wabunge wote wapelekwe nyumbani, tukuwe na watu wapya. Mwananchi mpo? Nikimalizia hivi, nataka niambie Rais Ruto hasa ya kwamba sisi hatuko na wewe, sababu mienendo zako haionyeshi kwamba utabadilika. Ni wazi, na nataka ileweke, sisi kama wanachama wa ODM, sio kwamba tukikupinga utasema tunaegea pande ya upinzani. Hatuko upande wa upinzani, tuko upande wa Wakenya ambao wanadhulumiwa kila kinapokicha. Tuko upande wa Kenya ambao hawana mwelekeo sababu ya serikali ya Ruto. Nataka kusema wazi ni kwamba Wakenya msimame na msimame wima na mhakikisha kwamba mulete mabadiliko kwa huu mwaka unaokuja. Asanteni, Mungu abariki.